Aje wadau wetu, asanteni sana kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu hii ya YouTube kwa ajili ya kujifunza mambo mengi. Asanteni pia kwa nyie mnaoendelea kutupigia simu, tunashukuru sana. Bana, leo bana tulikuja huku vijijini. Unajua ni vijijini. Ni vijijini ndani ndani kabisa huku Rombo, huku ndani ndani kabisa huku. Mteja wetu aliona kazi zetu akapenda, akasema bana, mimi na ng'ombe zangu nataka nifungiwe kamera. Nataka kuwa kunaona ng'ombe zangu. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hizi kamera tunafunga tu si kwa sababu ya wizi na nini. Kamera unafunga kwa ajili ya kufuatilia mambo mengi sana. Huyu mteja amependa kazi zetu, anataka kuangalia mazingira ya kuzunguka kwenye mabanda yake ya ng'ombe. Anataka pia kuangalia na usalama wa ng'ombe zake pia, kama zimepewa chakula, kama pia zimekamuliwa, kama pamefanyiwa usafi. Yeye huwa anaishi mbali. Kwa hiyo anataka kuwa anafuatilia kwenye simu tu kupitia simu yake ya mkononi akiwa mbali, kujua kama ng'ombe amepewa chakula kwa wakati ambao yeye anaukusudia. Basi tulifika kama kawaida, nikiwa na mwanangu pale na nini, ambia wewe jishike vizuri, wewe angalia utaanguka. Basi nikajishika vizuri, nikaanza kufanya kazi yangu, tukaifunga kamera, mimbo inabweka bweka kwa sababu wageni. Tukasambaza kebo zetu kama unavyoona, kebo zetu zikakaa vizuri na nini. Ni mazingira kweli ni ya vijijini, huku ni Rombo ndani ndani huku. Basi na kuna baridi kweli kweli, tumejifunika, sio mchezo. Basi tukafunga kamera zetu kama kawaida kwa ajili ya kumulika ng'ombe zake, pointi yake alizokuwa anataka, tukamuunganishia kila kitu vizuri. Na nikwambie tu hizi kamera ambazo tulikuwa tunazifunga huku, alipenda zile kamera za color ambazo zinakuwa full color day and night. Full color day and night. Sasa kwa upande wa mbele huku ana kibanda chake cha M-Pesa na nini, pande zote tulihakikisha tunafunga kamera. Upande huu wa nyuma pia huku anauza mbao, anapaki ana magari yake ya kusafirisha mzigo kwenda kwa mteja. Lakini pia yeye mara nyingi, si unajua kama nilivyokuambia, yeye akai karibu, lakini anataka kujua kama mbao pia zimepelekwa ngapi kwa mteja wake na nini. Basi tukamwekea kamera zetu vizuri kabisa, tukavuta kebo zetu. Mwenzangu yuko juu ya dari, mimi niko hapo navuta napokea. Na kuna wazee huku vijijini wanatushangaa, wanakaa kikao lakini wanatuangalia sisi. Haya, haina shida, tuendelee na shughuli zetu. Wao wanaona kama kitu cha kushangaza, lakini nataka nikwambie kwamba mteja wangu au rafiki yangu, kamera sio kitu cha kushangaza, ni vitu vya kawaida kabisa. Na kushangaa wewe upo mjini mpaka leo ufungi, wazee huku vijijini bado wanashangaa kamera. Basi tukaendelea na kazi yetu, kilichotuleta tukafunga vizuri na nini. Kamwambia mwenzangu vuta waya, vuta, akavuta fresh na nini. Ni tajiri mmoja tu anajiita Fimbo ya Musa, ndo ameandika hivyo kwenye magari yake. Fimbo ya Musa, shout out sana, tunashukuru sana kwa kutuamini, kwa kupenda kazi zetu. Namba zetu za simu ni 0768 55 56 58. Unatupigia muda wote, tunafika sehemu yoyote, tunafanya kazi yako vizuri kabisa kwa uhuru na kwa usafi kama unavyoona pale. Kebo hazionekani, waya kamera imekaa vizuri kabisa na inamulika. Na hizi kamera tulifunga kamera za kisasa kabisa kabisa na akaridhika. Ila tu alikataa tu asionyeshwe kwenye hizi video zetu. Ila pamoja na yote tunashukuru sana. Msiache kututafuta, msiache kutusupport. Asante.